Mvua kubwa inayoendelea kunyesha imeharibu barabara nyingi haswa mashinani kote nchini. Mojawapo ya barabara hizo ni barabara eneo la Riandu huko Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu. Maji yametuana katika barabara nyingi na kutatiza shughuli za uchukuzi. Wakazi wanalalamika kwamba hawawezi kupata huduma muhimu kama vile matibabu kutokana na ubovu wa barabara hizo. Sasa wanazitaka mamlaka husika kama ile ya ujenzi wa barabara za mashinani pamoja na serikali ya kaunti kukarabati barabara hizo pamoja na njia za kuingia mashambani ili waweze kusafirisha chakula.
Tumekuwa na shinda hapa ya barabara kubwa sana. Tumejaribu kuria, hatupate usaidizi. Barabara zingine zote zimetengenezwa kutoka kwa junction peke yake ndio hazijatengenezwa. Tumejaribu kupeana kilio chetu, hatujasikika, lakini kwa leo tunaona ni kama kazi imeanza. Tumekuwa na mashinda mingi kama saizi mnaelewa ni wakati wa curfew. Tukipata wagonjwa kwa nyumba hatuwezi fikisha hospitali. Tukichelewa jioni mvua inyeshe hatuwezi fika kwa manyumba mapema, tunachelewa nje. Tukichelewa nje tukikutana na maaskari na mnajua kuna curfew, kinaumana, tunashikwa tu. Na tukishikwa tukijaribu kuelezea ni barabara, hawasikii bana.
Ile hasara tunaenda sana ni ukipeleka mizigo yako njia inakwama, gari inakwama, unaita vijana wanakutoa kwa hiyo mtaro, wakikutoa ni pesa. Tumeenda hasara sana kwa hii barabara, na sio hii tu, mpaka na huku madaraja bado imevunjika, na sio hii njia peke yake, njia ni mingi zimeharibika hapa Riandu.
Tumejitolea sisi kama wakazi wa hapa tuunde hii barabara, manake MCA tumemuita, nimempigia simu personally, akasema oh, atakuja. Mpaka wa leo hatujamuona, na tunamwambia hizo pesa anachukua ziletwe huku, tutajenga barabara, na tumeanza.